Bwana, niko na Frankie wa Jua Kali. Mambo vipi mzee Switcher?
Mzuka sana.
Uko poa?
Fresh kabisa kaka.
Naona upepo wa kuingia kwenye filamu sasa hivi umefunguka sana. Nini siri ya mafanikio?
Siwezi nikasema hamna siri yoyote. Kikubwa ni vile ninavyofanya kazi, watu wana appreciate, watu ambao wanafanya nao kazi wanafurahia kitu ambacho nafanya. Hivyo hamna siri.
By the way, Garabi ametoka kuniambia pale kwamba wewe ni sehemu ya watu ambao mlienda kumconvince yeye kuingia kwenye series ya Jua Kali. Pengine nataka kujua hiyo moment ilikuwaje? Ilikuwa ni rahisi sana? Kitu gani ambacho pengine Garabi alikuwa na wasiwasi nacho kwa yeye kuja kushiriki kwenye hii filamu?
Mara kwanza alikuwa anaona kama nitaweza kweli au nitafanya, nikamwambia mimi mwenyewe sijaanza siku nyingi sana. Nimeanza tu hapo kwenye kapuni juzi na nimefanya watu wakapenda na waka appreciate. Wewe mwenyewe ukiwemo, yeye mwenyewe amewahi kunicheck kwamba napenda unachofanya mwanangu, mzuka sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unaweza, as long as sisi tumeona wewe una kitu na tunaamini unaweza, you can do it. Just trust yourself first because we trust you already. Kwa hiyo akakubali na tukafanya naye kazi na tumefanya wote, na kiukweli kakamua kichizi. Yeah, and I'm so proud of him.
Oh yeah. Pengine watu wengi walivyoona trailers zinatoka wakamwona Majani, wakamwona Quick Rocka, walikuwa na maswali mengi sana. Nataka kujua moment yako wakati mkiwa location, pengine mna shoot wewe na brother ilikuwaje? Ulikuwa how was it? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanastuka kutokana na mazingira ambayo yalisha kutokea pengine kwa namna moja ama nyingine.
Na Garabi.
No. Na P-Funk Majani.
P is my brother. P is my brother na tuko poa sana. Yaani hata kama tuko off shot, tunakaa zetu sehemu, tunapiga story, tunasikiza miziki, tunasikiza mabiti. Hivyo ni kakaangu ambaye tunaheshimiana na ana appreciate kitu tunachofanya. Mie pia namu appreciate kama legend pia. Yale mambo mengine ni maisha tu, ila sisi as wanaume tuna lugha yetu ambayo tunaongea na tunaelewana fresh.
By the way, producer na producer pia mmeshiriki kwenye filamu na inaonyesha saizi pia madirector pengine wakina Lamata wamekuwa wakiona kitu kutoka kwa wasanii. Ni nini wito wako pengine kwa wasanii wengine ambao wamekuwa na wasiwasi kujishughulisha na kazi ya sanaa tofauti na kuimba ama kuproduce music?
Nachoweza kusema kwamba wasijiwekee limit. Kipaji hakina limit, yani ukijilimit hapo ndo unapojipiga pini wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa free, chochote ambacho unaweza ukakifanya fanya, onyesha. Kama ni kizuri watu wata appreciate, kama ni kibaya usivunjwe moyo, tafuta namna ya kufanya kiwe kizuri watu waelewe, cause talent is limitless. Yeah, mi nafanya vitu vingi sana na kila kitu nachofanya najaribu, so najaribu kila kitu nachofanya nafanya kwa ukubwa na utimilifu, yani nataka kiwe kizuri na watu wakipokee kwa ukubwa. Kwa hiyo it starts with me first, then watu wengine wanapokea hivyo. Napata comment nzuri na comment za kunijenga, I mean criticism, nazichukua nazifanyia kazi, nasonga mbele. Yeah.
Bwana, hongera sana na kila laheri kwenye safari yako ya mambo yetu ya kuigiza.
Asante sana, asante sana.
Thank you so much.
Nataka niwakumbushe tu kila siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, Maisha Magic Bongo channel namba 160 DSTV, tunaenda kuliwasha jua. Au sio bana? Mimi ni Frankie, Badman Frank.
By the way, Frankie amekuwa mtu wa aina gani kwenye hii kitu?
Frankie ni tofauti na Robert kwenye kampuni. Frankie huku ni fulani mtukutu, hana adabu, hana heshima, mkorofi, mgomvi. Kwa hiyo watu wawe tayari kunichukia. Pamoja sana.